Mwenzako ndo kashakasirika sasa. Sijui utafanyaje.
Usijali. Ngoja basi nikaongee naye.
Basi sawa, wewe nenda kazungumze naye. Mimi niko hapa.
Mai, naomba nikwambie kitu kimoja. Najua kichwani mwako utakuwa na maswali mengi sana unajiuliza, lakini pia pengine unaanza kupoteza uaminifu juu yangu. Ndio maana nikasema hapana, lazima niongee na wewe. Tatiana usimfikirie vibaya. Tatiana kafanya msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu, na msaada ambao kaufanya kwetu ni alama, hauwezi kufutika. Mara nyingi nimekuwa nikiongea naye, maongezi yetu ni ya kawaida tu, yanahusiana na huo msaada ambao yeye kautoa.
Msaada? Maongezi kila siku kuhusu msaada, si ndio? Hivi tu tunanichukua mimi sina akili vizuri eh? Mnazungumzia kuhusu mapenzi tena mbokuwa hamna aibu sebleni. Kweli? Hapo sasa hivi unakuja kuniambia habari za msaada. Ni vikao gani ambavyo haviishi kila siku nyie mnaongelea vikao, mnataka kubomoa nchi au? Mimi sikuelewi kabisa. Yaani sikuelewi kabisa. Muda mwingi ambao ulikuwa unatumia kukaa na mimi sasa hivi muda huo unatumia kukaa na Nam. Ya kweli haya? Hebu fikiria hata kama mimi ndo ningekuwa nafanya hayo mambo.
Nakuelewa mpenzi. Iko hivi, nisikilize basi. Iko hivi, babangu hajafa, babangu bado ni mzima.
Nini wewe? Twizy umevurugwa sasa hivi sio? Mambo gani unazungumzia hapa sasa hivi? Mimi nahisi wewe sio mzima. Afu usinichanganye unajua eh? Usiniletee mada zako hapa ukazani mimi nitakuelewa.
Mai, mimi hata sikutanii. Na kukwambia ndiyo ukweli, baba yangu hajafa. Baba yangu bado ni mzima. Ni sura ndefu kidogo, ndio maana unaona muda mwingi sana natumia kuongea na Tatiana, kwa sababu yeye ndo akatoa msaada wa kuweza kumhamisha mzee sehemu ambayo nilikuwa nimemhifadhi na kumpeleka sehemu ambapo sasa hivi anaishi.
Kuna kitu hakipo sawa hapo. Mbona kama sikuelewi? Na kwa nini hukuniambia mapema?
Mai, nilikuwa na sababu, lazima niweze kuificha hii siri, na hata wewe pia nimekwambia sihitaji mtu yoyote aweze kujua, hata Remi hatakiwi kuifahamu hili.
Kwa hiyo ndio maana hata uliposikia kuhusu taarifa za msiba wa babako hukupokea kwa kuumia, si ndio? Sasa hiyo imetokeaje tokeaje?
Ni historia ndefu sana Mai, nikianza kuhadisia sasa hivi siwezi kumaliza, lakini hapo mbele nitakwambia kila kitu, ilikuwaje na kwa nini mpaka sasa hivi yuko hai. Ila ni hadi kitu kimoja, Remi hatojua.
Sawa, sitomwambia mtu yoyote. Hata Remi mwenyewe hatojua chochote.
Sawa, tuondoke.
Ni bora ulivyomwambia tu ukweli, kwa sababu usingemwambia hali ingezidi kuwa mbaya zaidi. Maana unaona jinsi alivyokuwa na wasiwasi sana kuhusu sisi. Alikuwa na mashaka makubwa sana na kuhisi vitu vibaya ambavyo havipo.
Ni kweli hiyo hali kidogo imemfanya akawaza Nahisi pia ilikuwa inapelekea aanze kupoteza uaminifu na mimi. Lakini nimejitahidi sana kumuelewesha kwamba nimefanya hivyo kwa sababu
Oh, kwa hiyo ulivyomuelezea alikwambia nini? Au bado alikuwa na mashaka?
alihitaji tu kujua zaidi. Na alikuwa anapata wasiwasi baada ya kuona mimi na ukaribu sana na wewe, na mara nyingi tunaongea na hajui tunaongea kitu gani. Kwa baada ya kumgusia kanielewa. Kwa hiyo nategemea kuona hasumbui tena wala kuwa na wasiwasi.
Ni bora amekuelewa, maana naamini kwamba Mai ni mtu muelewa sana. Yaani ni binti mzuri sana kwako. Na ni binti ambaye ana uelewa mkubwa sana kuliko watu wengine. Nikupe hongera zako tu hizi.
Asante. Na hiko ndicho nachojivunia kuhusu Mai. Ndio maana umeona muda wote mimi sichezi mbali, kwa sababu naamini Mungu kanipatia mwanamke sahihi.
Aya, sasa plani yako ni ipi kwa sasa hivi baada ya kumwambia Mai ukweli?
Plani yangu kwa sasa hivi mimi nafikiria tupange siku ambayo hiyo siku tutampeleka pale aweze kwenda kumuona.
Oh, sawa. Kwa ratiba sasa hivi tunafanya nini?
Kwa sasa hivi mimi nadhani twende tukamuone mzee.
Basi sawa, tuongozane tena.
Mimi nilitegemea nikifika hapa nitakuwa na furaha, nitakuwa na amani na familia yangu, lakini toka nimefika hapa nimekuwa sina faraja, sina amani ya moyo wangu kabisa. Kuna muda natamani hata ningewepo mtaani, labda ningeona amani, ningeona furaha. Sasa kuna haja gani ya kuwa na kaka? Kuna haja gani ya kuwa na ndugu katika maisha? Mimi naona haya yote bora ifike mwisho tu, ili mradi pia usijisikie vibaya kuhusu mimi. Ni bora ifike mwisho tu haya maisha, bora ifike mwisho, nimechoka.
Waleni wewe. Wewe vipi tena? Unataka kufanya nini sasa? Mbona umeshika kisu mkononi? Ale, ni mambo gani sasa hayo unafanya tena? Mbona kama huna akili timamu? Au unanihofia mimi? Mimi mbona nishakusamehe shemeji yangu? Shusha basi hicho kisu kwanza chini. Shusha basi tuongee vizuri. Mimi nimekusamehe, Twizy mwenyewe kakusamehe. Sasa hivi tutakuwa tunaishi kama familia, sawa? Usifikie hatua hiyo basi jamani. Umenisikia Lemi? Basi Lemi, mimi naomba unijie hicho kisu shemeji yangu. Mbona mambo mengine yanaongeleka tu eti? Eh?
Haya yote ni wewe Mai, haukutaka tuongee toka mwanzo. Mimi mbona mwelewa tu.
Ndio maana nakuomba msamaha shemeji yangu. Mimi nimejua makosa yangu. Naomba basi unisamehe. Mimi sasa hivi mbona nishakuelewa. Nigaie basi. Lemi, kwa nini unafanya mambo haya tena? Si umeniahidi kwamba umebadilika? Kusema kweli mimi nishakusamehe na nilitoka chumbani nije sebuleni kuongea na wewe. Kwa sasa hivi tutakuwa tunaishi vizuri tu kama familia. Kwa hiyo usijihisi mpweke tena. Usiwe hivyo, utaathirika kisaikolojia. Lemi, mimi wala sina roho mbaya kama unavyofikiria.
Ila nilikuwa najaribu tu kumlinda kaka yako, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalitokea nyuma. Kwa hivyo mi wala sina roho mbaya kama unavyofikiria. Mi wala sina roho mbaya kama unavyofikiria. Lakini nilikuwa najaribu kumlinda kaka yako kutokana na mambo ambayo alishatukuta huko nyuma. Kwa hivyo mimi naomba unisamehe. Na imani mimi ndo chanzo cha wewe kutaka kujiua hapa leo, kwa sababu nilichelewa kukuambia kwamba nimekusamehe. Nyie ni familia na hilo haliwezi kupingika. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndo kosa. Kwa hiyo mimi nimekusamehe shemeji yangu kwa yote ambayo uliyafanya. Mimi nishasahau kila kitu. Kama wanafamilia, naelewa jinsi gani unavyojisikia, lakini ni changamoto nyingi sana ambazo tumezivuka mimi na kaka yako. Kwa hivyo sina budi kukusamehe, na na imani hata yeye amekusamehe kwa moyo mmoja. Kwa sasa hivi usiwe na shida tena kuhusu mimi. Ukihitaji kitu chochote ambacho unahisi naweza kukusaidia, unaweza kuja kuniambia, sawa? Basi acha mimi nikuache.
Ni yeye. Ni yule yule. Lemi mwanangu. Bwana. Cheki ndevu zake. Yaani sasa umekuwa kama Osama, vile vile Osama kabisa. Nywele zako kama kiota cha ndege. Mwanangu, toka ulivyoondoka, hata unikumbuke mimi mwanao kweli? Lemi kunifanyia hivi kweli mshikaji wangu kweli kabisa? Vibaya hivyo baba.
Michosho, laiti ungejua ninavyokutafuta mwanangu, wala usingeongea yote. Nimefika pale mtaani kwako sijakukuta. Nimeenda kazini kwako kule pia sijakupata. Yaani kama bahati kukuona hapa kakaangu. Yaani kiufupi na mtihani mwenzio. Unajua ile mazingira ya bro wangu kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza. Nikategemea kinchukua hapo tukaenda kuishi kule ambako tunaishi sasa hivi. Labda atanichukulia maamuzi tofauti, atanipiga kituoni labda au polisi kwa makosa ambayo nimemfanyia. Ambacho kinaniumiza kichwa kaka, hata wazi haya ambayo nafikiria mimi. Zaidi tunapishana tu ndani, haniongeleshi, hatujibizani, hatusalimiani mwanangu. Oa, yaani nahisi kama vile nachanganyikiwa. Hadi najiuliza kwamba anataka kufanya kitu gani, au anataka kuniua.
Yaani wewe Lemi rafiki yangu. Kwa hiyo yani wewe, yani kwa sababu kakako hakuulizi, asemi, yani hajafanya ugomvi na wewe, kwa hiyo unatamani akuchukua akupeleke kituoni, yani uende jela. Hivyo wewe unapajua Segerea wewe? Gereza kuu Segerea, unaipajua vizuri wewe? Mimi nimekaa unajua miaka 7. Hey, yani pale utaratibu wa kwanza kulala saa 9. Kula saa 8, saa 9 mnaingia kulala mpaka kesho. Milo hii miwili. Asubuhi saa 12 uji, saa 8 mchana ugali na maharage. Umenielewa? Sasa kwenye kulala tatizo linakuja. Lazima ulale kiubavu ubavu. Yaani hivi tu. Square. Ukisema ulale kichali kifudifudi hivi, baba, ukiamka asubuhi utajikuta umechafuka. Kwa hiyo jela sio pazuri babu. Hii. Na ukiwa mlaini laini, ukilainika tu. Ukilainika tu, watu wanapita na wewe.
Unajua kama unanitisha vile. Lakini cha kufanya mimi nifanyeje kakaangu? Maana yani kiufupi ni wakati mgumu sana ndugu yangu. Ndio maana nikasema nikutafute unishauri cha kufanya. Yaani hapa nilipo moja haikai wala mbili haikai. Naona mawenge tu kichwani kwangu. Hem, nishauri kwanza mwanangu, nifanyaje hapo?
Ah.
Ah, sasa hapa umefika kwa mzee wa advice. Mimi si unaelewa, sijai kukosea. Si unaelewa mambo yangu hiyo? Sijai kukosea. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yeo cha kufanya, sawa? Wewe tulia. Yaani wewe ile wazo la kwenda polisi, sikwenda au jamaa kwa sababu amekasirika, amefanyaje? Wewe tulia, wewe utakiwa sasa hivi ujirudi. Yaani wewe kuwa mpole. Umeelewa? Yaani michezo yako ya kumrukia mtu shingoni kama nyani yale uache. Ukienda kurukia kule shingoni baba, sasa hivi unanyoa. Mapema tu unanyoa. Si unajua jela hutaki kuwa na nywele. Ukiwa na nywele nyingi unamaliza sabuni. Kwa hiyo ukienda ndo kupigwa kipara. Kwa hiyo tulia baba. Tulia, kuwa mstaarabu, wewe kuwa mpole, msikilize Twizy. Twizy ana shida. Yule jamaa mimi niko naye very smart.
Unajua nini? Toka nimetoka pale home, si ndio? Nafika kule ambako tumehamia sasa hivi. Nimekuwa mstaarabu sana. Nimekuwa mpole sana. Wala sivyo vile kama ulivyonizoea wewe. Lakini haionekani dalili yoyote za kunisamehe wala kunionea huruma. Zaidi ndo kama kero tu nimewaletea pale ndani. Hakuna upendo wote mwanangu. Yaani kifupi pale ndani hakuna wa kunipenda, hakuna wa kunijali wala hakuna wa kunikea. Nimekuwa kama kero kwao kwa sasa. Yaani kuna muda na mimi hadi maisha ambayo tulikuwa tunaishi mimi na kule mtaani. Lakini sio pale ndani.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Unajua swala ambalo ulifanya wewe, sawa, katika kwa kumfanyia ndugu yako kwenye familia yako tuseme, sawa? Sio swala rahisi kama unavyofikiria, sawa? Kwa hiyo mtu kurudisha moyo wake haraka haraka sio kirahisi hivi. Wewe unachotaka kufanya wewe endelea kuwa mpole, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Usitake tu mambo kwa sababu wewe tu umerudi kwa sababu kwa kuchukua amekuona. Kwanza yeye siku ile pale Twizy ni mtu mstaarabu, angekuwa mtu mwingine pale kungewaka siku ile moto pale. Mimi ingenilazimu kupiga simu nani ofisini kule usalama nipige watu waje pale maaskari wa kutuliza fujo. Nilitegemea swala kama hilo. Lakini akijatokea kitu kama hicho Twizy kawa mpole. Kwa hiyo na wewe sasa hivi unatakiwa wewe kuwa mjinga tu. Sawa? Mradi hakupigi, mradi kama mtu kanyamaza kimya muache kwanza, anatafakari. Lakini hawezi kufanya kitu kibaya, wewe ni ndugu yake. Na mimi naamini kabisa yule jamaa amekusamehe, ila da wale ndugu zako mwanangu wale. Yaani mpaka leo mwanangu hata hizi ndio viwalo vya kununulia mimi vile kipindi kile nilivyokugea. Ina maana kwenu huko hata haja kupiga bakora zingine. Wamekuacha hivyo hivyo mwanangu.
Sasa unaona unazungumzia nini? Nimekwambia kuna upendo pale ndani. Hizo nguo zinaniweka pesa gani?
Kumbe hamna upendo. Kwa hiyo kama upendo hamna nguo haiwezi kununuliwa.
Tufanye kama mimi ndo wewe. Nimekukosea. Unaweza kunipata pesa ya kula wewe mwanangu?
Kama yani kama nayo na una njaa nakupa tu. Mimi unajua mzungu wa roho. Sema sasa nikwambie kitu mwanangu. Wewe achana nayo. Twenzetu.
Mimi nimekuelewa mwanangu. Nitafanyia kazi hilo swala. Ngoja niwe na subira tu. Kama ulivyosema atanielewa. Wacha nisubirie kwanza.
Kwa sababu nikwambie kitu siku zote, subira haivuti bangi, inavuta heli tu peke yake.
Sasa mambo yako.
Kweli bila kwambia. Twenzetu.
Sasa
Wewe unaambiwa hivi, kula nyama nyamaza.
ngoja nikae kimya.
Sasa.
Naina. Oa bro. Bro. Samahani bro kwa usumbufu. Ulikuwa umeangusha simu yako pale. Nikaona sio mbaya nikuletee.
Asante sana mzee.
Hakuna haja ya shukrani bro.
Haina shida basi.
Basi nikupe hata kidogo pate maji kidogo.
Hapana, shukrani sana. Inatosha, usijali kabisa bro.
Maji tu.
Hapana bro, wala usijali, mimi niko sawa kabisa.
Asante, nashukuru sana mzee.
Sawa.
Uwe na wakati mwema.
Inawezekanaje kwani? Ina maana Naina bado yupo? Huyo mshenzi huyo. Ngoja nimfuatilie nijue wapi anaishi.